Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, your running mates, Gachagua, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, and all the leaders represented, kina mama wa Kenya, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neema zake. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi mzuri ambaye tumekuwa naye kwa ajili ya kusign the Kenya Kwanza Women Charter. Wakati nimeketi hapa, nimekumbuka jambo moja. Kuna wakati mwingine tulikuwa tumekuja kama kina mama spouses of MPs wa Kenya kuweza kufanya jambo, na nakumbuka tulikuja sisi wote na tukaketi na naibu wa rais na akatupatia baraka zake ili tuweze kuenenda Kenya kufanya maneno ya women economic empowerment and financial inclusion. Nimeketi hapa siku ya leo nikikumbuka hiyo siku, na mimi kina mama wa Kenya ningependa kuhakikishia kwamba naibu wa rais wetu ni mtu wa kusema na kutenda. Nimekumbuka slogan yake wakati aliwania kuwa mbunge wa Eldoret North mwaka wa 1997, alikuwa anasema yeye ni yes, I forget the slogan, ukweli wa mambo. Kwa hivyo siku ya leo mimi nimesimama tu hapa kusema kwamba yale ambayo mmesikia siku ya leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu yatatimia. Biblia inatuambia katika kitabu cha Methali 16 mstari wa 3 kwamba commit your works to the Lord and your plans will be established. Ningependa kuita akina mama wa Kenya ili tuweze kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Tunaenda katika uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8. Biblia inasema kwamba iwapo Mungu asipojenga nyumba, wajengao hufanya kazi ya bure. Kwa hivyo ninawaomba kina mama wa Kenya ili tuweze kumwomba Mungu.